Na mtazamaji, mazungumzo ya kitaifa kati ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja na serikali tawala ya Kenya Kwanza bado yanaendelea pale Bomas House of Kenya, lakini swala la high cost of living bado halijaweza kuadresiwa kwa sababu Wakenya bado wanashuhudia gharama ya juu ya maisha. Na mmoja wa viongozi wa Azimio la Umoja, Mheshimiwa Martha Karua, siku ya leo amezungumza na kusema ya kwamba iwapo haya mazungumzo yatagonga mwamba, basi chama cha Azimio la Umoja kikiongozwa na Raila Amolo Odinga kitakuwa kinarudi kwenye maandamano ambayo yalikuwa yamesitishwa ili kupea muda mazungumzo yaendelee kati ya vyama hivi viwili, licha na kuwa kuna mambo ambayo tayari yamekwisha zungumziwa na kufanywa ndani ya yale mazungumzo, lakini chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kinaendelea kusisitiza ya kwamba bila kushukisha gharama ya maisha hapa nchini Kenya watakuwa wanalazimika kurudi kwenye maandamano ambayo walikuwa wameyasimamisha kwa muda. Na mtazamaji, nakuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.